Shwari, ama nionapo shida.
Maandiko yanasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Seth Katende, mtangazaji wa kituo cha EFM, hatimaye leo amekamilisha safari yake ya mwisho. Kama maandiko yanavyosema, binadamu ni mavumbi na mavumbini tutarejea.
Kila mtu anayeletwa duniani na Mungu, Mungu ana kusudi naye. Na mimi ninafikiri kwamba walao katika makusudi mengi itaje mawili. Moja, mtu anayekuja duniani anatakiwa kumjua Mungu wake kama choice namba ya kwanza.
Sada Nasoro ni miongoni mwa watu waliofanya kazi na marehemu. Je, msiba huo umeacha funzo gani kwake?
Ni moja kati ya watu ambao kila mtu anajivunia kumjua, kila mtu anaona fahari kuwa naye karibu, kufanya naye kazi, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao hakuwa nyuma kwenye jambo lolote.
Baadhi ya waombolezaji wakapata fursa ya kumzungumzia Seth.
Mtu huyu kwa umri wake alioishi hapa duniani aliishi akionyesha watu mapenzi. Aliishi akiwa karibu na wanadamu wenzake.
Ni mtu fulani poa, hana noma na mtu yani, Mnyamwezi yani. Sema ndio hivyo, ametangulia, kazi ya Mungu haina makosa.
Kwanza kifo chochote lazima usikitike, lakini pili ni kijana sana, umri wake bado mdogo na mipango yake ilikuwa mingi sana.
Giza limetanda na nuru imepotea, lakini ndani ya nafsi zetu tutakukumbuka daima. Kapumzike kwa amani kwenye makao yako ya milele. Sisi Clouds Media Group tunatoa pole kwa wafiwa wote, na Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.
Yoho uko sawa na wote malaika na mababa yao. Mungu amekuita wendo kaka yao. Seti umeondoka, sisemi mie, sisemi yo.